Oh, mbona unazingua sasa hivi?
Mimi sio kama nakuzingua. Tatizo pale nyumbani tunaona naishi na baba. Kwa hiyo kutoka ni mpaka niweke mazingira sawa. Kama juzi, unajua kwa nini juzi sijaja? Nilikuwa nataka nije, baba akaniambia nioshe vyombo. Nimeweza kuosha vyombo muda ukaenda.
Ukaenda. Yaani kunitimbia mageto sasa hivi umekuwa mtihani mpaka mtaani huko. Kisa babako. Sasa wewe babako ni kipi ambacho anachokuzingua na uzee ule?
Wewe babangu wa mwana mzee, babangu anaongea na ile kanzu yake, sijui anafuga majini. Yaani wewe usimwone hivi kaka pale nyumbani na mdomo kauvuta juu kana kula ugoro. Mimi baba ndo namjua. Alafu sasa kingine mama akasafiri. Kwa hiyo kazi zote nafanya mimi. Kwa hiyo nachelewa kutoka nini kumaliza.
Sikia kwambie. Usiniletee tamaa za kitoto. Kama unipendi niambie unipendi. So unaniweka mie wiki nzima kunitimbia unitimbia kisa wewe babako anakuzuia. Kwa kipi babako mpaka anakuzuia?
Mimi nakupenda. Tatizo baba yule pale mnoko sana.
Kwanza babako ndio upi kwanza? Baba sio babako.
Babake ndio mimi.
Ha?
Unataka kumjua babake ndio mimi.
Shikamoo.
Yeye na wewe ishike kama ni nzuri, ishike kama ni nzuri. Mbwa wewe. Wewe umeshindwa kwenda shule, unakuja kusimamishwa vichochoroni.
Alafu mimi basi mjue ndo kana mwenyewe.
Kama umjui amejuaje kama babako ni mnoko? Eh?
Yule baba anamtaka rafiki yangu. Kwa hiyo babake rafiki yangu ndio mnoko.
Wala sielewi kama kwamba ulikuwa una ratiba ya kwenda kuonana naye. Ukazuiliwa na vyombo, sielewi, hujamwambia hivyo.
Sio mimi. Yule baba ananisingizia.
Ah, wewe mjuaji ujuha, si ndio hivyo? Ujuha unajua sana.
Baba sio mimi, yule baba ananisingizia. Mimi baba simjui.
Sasa wewe jilize deka deka hapo, kuza domo hilo utafikiri umelambishwa ukwaju, unajua kusimamishwa vichochoroni badala ya kudili na masomo nani? Baba nyumbani.
Karibu. Karibu.
Unanitolea vimacho nini? Eh? Eh? Unanitolea vimacho nini? Yaani wewe umekosa ustaarabu, eh? Eh? Mpaka unamtuma mdogo wako akaniharibie mwanangu, si ndio hivyo?
Mimi sijakuelewa unamzungumzia mdogo wangu yupi?
Ala, umemsahau mdogo wako, sio? Umuelewi mdogo wako, eh? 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 Kwa taarifa yako utamuelewa siku ukimkuta jela, ndio utamuelewa vizuri.
Unajua umekuja hapa unaongea tu kelele makelele yaani haya basi sawa ndio mdogo wangu jela he kafanya nini?
Yaani unajifanya ujui wakati huyo mdogo wako ananiharibia mwanangu ambaye ni mwanafunzi. Yaani anatembea na mwanangu ambaye ni mwanafunzi, alafu unasema hujui. Hivi unajua nimetumia gharama ngapi kumsomesha yule mtoto?
Sikia basi. Basi umekuja hapa kuongea na mimi mtu mzima mwenzio. Hayo makelele yote unapiga kelele tunafaidisha majirani. Tuongee tuelewane. Mbona sisi watu wazima tu?
Ala, kumbe napiga kelele hapa. Yaani nimekuja kukulipotia unaniona mimi napiga kelele.
Basi samahani, hupigi kelele lakini unavyoongea unafaidisha majirani mzee wa ovyo. Tuingie tu ndani tuongee. Kwani shida iko wapi?
Sasa ngoja nikwambie, si umeniona mimi mpiga kelele?
Unafanya
Unajua mimi nimetumia gharama ngapi kwenye kumsomesha yule mtoto?
Sawa, najua gharama, lakini sasa tukae tuongee. Tutaelewana bwana, wewe mtu mzima mwenzangu. Kwani shida iko wapi?
Astaghfirullah. Yaani mtoto anamchezea mtoto wangu na niambia tukae chini tuongee. Kweli? Hiyo inakuja. Angekuwa mwanao wewe? Eh? Angekuwa mwanao wewe ungevumilia? We kuweza? Na kuuliza we kuweza?
Sawa, sijakataa kwamba amekosea. Kwani mimi nimebisha? Tukae basi, ingia hata ndani tuongee. Tunaongea tunaelewana tu, kwani shida iko wapi?
Sasa nakwambiaje? Huyo mdogo wako huyo. Nakwambia hapa mara ya mwisho, huyo mdogo wako. Huu mwaka huu au hizi siku hizi haziishi kwa huyo mdogo wako. Kama sio jela ni guest.
Sasa hiyo jela wapi? Sasa huyu mdogo wangu ama
Haya, chini. Juu. Chini.
Nimechoka.
Unanitolea mlio.
Nimechoka.
Nakuuliza, unanitolea mlio?
Baba, nimechoka.
Umechoka? Juu. Chini. Juu.
Baba, mguu inauma.
Chini. Miguu inauma, ungekuwa unajali elimu wewe miguu ingeuma. Unasimamishwa simamishwa huko kwenye miti na vivulana vivulana hivyo vinakusaidia nini wewe? Haya, juu.
Wabeba kaka zangu.
Chini. Juu. Chini. Yaani mimi nakugalamkia usome. Alafu wewe kumbe unaenda kusoma na vijana kwenye miti huko Unajua hela ninayoitumia mie?
Wala kana nataka mimi hataki.
Uwataki mbona ulikuwa unawaangalia kwa jicho la kukubali?
Yo.
Uwataki mbona ulikuwa ukirembua?
Macho yangu ndo alivyo.
Mimi siyajui macho yako wewe. Haya, unavyoniangalia sasa hivi ndio ulivyokuwa ukiangalia huko. Wewe nitakuja kukunywa supu. Haya, juu.
Mama.
Nasema juu. Nasema juu.
Dali.
Chini. Chini.
Machoka.
Chini. Ah, kumbe uko chini. Haya, juu. Haya, juu. Chini. Juu. Chini. Nakwambia juu. Juu. Chini. Hivi wewe unajua umuhimu wa elimu wewe? Salama. Chini.
Wewe vipi? Huyu vipi?
Yaani huyu sasa hivi ameharibika huyu. Sasa hivi anarusha rusha huyu. Yaani badala ya kwenda shule anaenda kwenye miti anasimama na wavulana.
Ah. Wewe mbona unasumbua familia wewe, una nini? Alafu nani kakuchonga chonga ujinga huu? Wewe. Alafu shida yako mzee, adhabu unazompa ndio tatizo. Wewe unamchapa huyu na fimbo. Mimi nakwambia nikabidhi huyu wa kukata haya masikio.
Tumkate masikio, sio?
Au tukaue nini hapa?
Unaenda kwa nani? Rudi huko. Unaenda kwa nani? Wewe nitakuja kukunywa supu wewe.
Au tukaue mzee. Nipe mimi hata siku moja nikakaue mbele huko. Nipate nani zao. Wewe pigwa pigwa vifimbo vya kijinga, ila siku ukijaa kwenye huu mkono wa dunga mawe ama kontawa.
Wewe.
Wewe unamsumbua huyu mzee. Mimi siku nikikutia mbaroni. Endelea kuadhibu adhabu za kike mzee. Ila usije kamuleta kwa.
Sasa chagua, nikukung'ute au nikupeleke kwa mkata masikio.
Nikunute.
Haya, juu.
Mama umejaa.
Nimuite mchoma masikio. Haya, juu, chini. Juu, chini. Unaniangalia kwa kunikonyeza mimi hawala yako.
Baba.
Haya, kule ulikuwa unafanyaje?
Mimi siwataki, unalazimisha.
Wewe unaikata elimu unaanza kulukaluka. Chini, chini.
Nimechoka.
Ah, kumbe huko chini. Nini?
We mzee, we na familia yako wote ni ovyo. Kijana wako ule mshenzi mshenzi ule, bangi bangi nyingi amemtia mimba mdogo wangu. Hili swala siwezi kukubali.
Mwanangu amemtia mimba mtu.
Na mimi siwezi kukubali. Sawa mzee wangu? Nimekuletea huu mzigo hapa. Jicho wanao unawalea vibaya, mwingine ndio huyo amekushinda yuko hapa.
Usitumie kauli mbovu nyumbani kwangu. Hapo tutakosana. Ulikuja vizuri nikakupokea vizuri. Tumia kauli nzuri. Wewe naye unaona unavyonizalilisha.
Amna baba.
Wewe unasikia mpaka majirani wanavyoongea utopolo. Unasikia? Hebu ngoja. Haya, kuna mambo unajua ya kusingiziana kwenye hii dunia. Unalielewa hilo? Unalielewa? Anaweza akapewa mimba na Asumani akamkabidhi mimba Rashidi. Unalielewa hilo?
Mimi na uhakika. Na uhakika.
Una uhakika wewe ndio ulikuwa ukipelekewa moto?
Mimi yeye kapelekewa moto huyu, kampa mimba. Ni bora angempelekea moto asimpe mimba. Ndio maana nimemleta hapa. Huu ni mzigo wenu.
Ndio maana nakwambiaje, mwenye uhakika ni huyu. Sijui unanielewa? Wewe kusema una uhakika ndio maana nakuuliza. Wewe ndio Juma alikupelekea moto wewe.
Huyu ni dadangu.
Ah, akipelekewa moto dada yako na wewe unakuwa unapata mimba.
Inaniuma mimi. Dadangu kwa nini apelekewe moto apewe na mimba?
Unaonekana wewe unapanda mnazi kwa mkono mmoja wewe. Wewe wale unawapelekea moto dada zako wale.
Inategemea, lakini mimi imeniuma.
Inategemea na nini?
Inategemea.
Haya, na wewe kama kweli mwanangu amekupa mimba, Nataka nijue vizuri, maana kuna kusingizia. Ukimwangalia mwanangu vizuri, kuna vitu huwa anavyo kwenye paja na nini?
Alama ya tatu.
Alama ya tatu.
Ndio.
Huyo mwanangu kweli. Hiyo alama mwanangu anayo. Msubiri, unaweza kuwa umebahatisha hiyo. Maana kuna mkuta unaweza ukamkuta ulimkuta sehemu anakojoa ukamchungulia. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Kichwani nywele zake zikoje?
Changamka.
Kanyoa hivi ana bleach huko kichwani.
Toba, ndio hiyo umeipatishia. Ngoja, ngoja, nyingine, ngoja, ngoja. Wewe nawe nikumbushe.
Macho yake yapoje?
Macho yake yakoje?
Ni makubwa hivi.
Makubwa. Mkiwa mnaendelea anakuwa anaangaliaje?
Anakuangalia kwa sauti ya mahaba.
Huyo yeye. Hayo kweli mwanangu inabidi apewe sifa. Umeona kijana? Hiyo mimba ya mwanangu na inabidi apewe sifa, maana ameonekana ni rijali kapeleka moto mpaka akapatikana mtoto.
Apewe sifa gani? Umeona kwamba tubahatishi sisi tuna uhakika na mwanao wa ovyo, mzee wa ovyo, familia yote ya ovyo nye. Sasa mi kauli yangu ni moja. Huyu namwacha hapa kwa sababu mwanao amempa mimba mwanafunzi. Na kama ni mwanafunzi mwanao lazima afungwe. Lazima aende jela.
Jela, jela, jela ya akafungwe na
Akafungwe. Afundishwe adabu
adabu, adabu. Adabu kwa serikalini ya mama na.
serikalini. Serikali ya mama.